Yes, Julai 14 mwaka 2000 kwenye nchi ya Cameroon amezaliwa mchezaji ambaye jina lake linafanana na goalkeeper wa klabu ya Manchester United. Leo hii amefunga goli la ushindi kwenye mchezo wa Coastal Union dhidi ya Simba Sports Club, ushindi wa goli 2-1. Mgongoni anavaa jezi namba 7, akishinda anashangilia kama Cristiano Ronaldo. Si mwingine ni Leandro Willy Essomba Onana, ndio leo tunaenda kumwangalia. Je, ana umuhimu gani? Ana faida gani? Ana changamoto gani? Kila kitu ataenda kukizungumza brother hapa Geoffrey Mwamnyanyi. Jina langu ni Yusuf Katalambula, hii ni Data Sports TV. Wakati tunaendelea kupata habari hizi, basi hakikisha umesubscribe bila kusahau kubonyeza alama ya kengele. Lakini wanaotupa nguvu ni Jaba. Hawa wanahusika na usafirishaji wa mizigo kutoka nchini China kuja Tanzania. Geoffrey Mwamnyanyi.
Naam, naam.
Nilivyoitaja China ukashtuka kidogo, nimekuona. Nimekosea?
Nilistuka kwa sababu kuongea na Cisco nikamwelezea changamoto yangu. Nikawa nimeagiza kinanda na kampuni moja kikafika kidogo ikawa na shida, lakini pia kifika hakina adapter. Kwa hiyo nimefika na shauku ya kukiweka nianze kugusagusa, adapter iko wapi bwana? Adapter nikaagiza watoto, hebu niangalizieni adapter kwenye iko kifurushi kilichokuja. Na baba, hakuna adapter bwana.
Basi suluhisho la hilo basi inabidi sasa waangalie Jaba, na nadhani namba zao za simu pia tumeweka vizuri sana. Yeyote ule, si wewe tu yeyote.
Unaniambia leo nimeshaagiza nao.
Basi tutaangalia tunafanya nini.
Naam, naam.
Twende kumtazama Onana kwa sababu alivyokuja watu walifurahia vile ambavyo amekuja, na mchezo wake wa kwanza kwenye Simba Day tukaona amefunga goli moja, lakini baadaye watu kama wakaona huyu mchezaji gani bisho na nini hatufai kwenye usajili apunguzwe. Leo hii amefunga goli la ushindi. Pengine kwa wale ambao hawamjui Willy Essomba Onana kwa jicho la kifootball, ni mchezaji wa aina gani?
Willy Essomba Onana nafikiri ametambulishwa sana na ligi ya Rwanda alipokuwa anacheza Rayon Sports. Ndio wengi wameanza kufuatilia, na hata ukienda kutafuta kumbukumbu rejea kwa njia ya video utazikuta zaidi akiwa na Rayon Sports. Unapomwangalia mchezaji unamwangalia kwenye maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza unaangalia eneo lake la uwezo wa kiufundi. Eneo la pili unaangalia namna ambavyo anaweza kufiti kwenye tactical balance yako kwenye kikosi, na eneo la tatu unaangalia namna gani ambavyo anaweza kumudu mazingira ya kufanyia kazi. Hayo maeneo matatu. Tunapoangalia eneo la kwa mfano mazingira ya kufanyia kazi, tunaangalia mpaka tabia zake, namna ambavyo anaweza akaendana na tamaduni zilizopo, lakini vile vile anawezaje kuwasiliana na wenzie nje ya pitch. Tunaangalia baadhi ya hayo mambo. Kwa hiyo kama ni eneo la nje, manake linadili zaidi na tabia na saikolojia ya mchezaji. Tukiangalia kwenye eneo la ufundi, tunaangalia basics, namna gani ambavyo amepata misingi ya kimpira. Huyu ambaye tunasema ni mchezaji ametengenezwa kuwa mchezaji wa namna gani? Anacheza kwenye eneo la ulinzi, anacheza kwenye eneo la kiungo, anacheza kwenye eneo la ushambuliaji. Kama anacheza kwenye eneo la ushambuliaji, je, anacheza kwenye eneo lipi? Maana eneo la ushambuliaji sio kwamba unaweza kucheza kwenye maeneo yote. Huyu ni kiungo mshambuliaji, huyu ni mshambuliaji wa kati, huyu ni winga wa pembeni, au huyu ni aina gani ya mchezaji? Ni versatile, anaweza kucheza maeneo yote. Kwa hiyo tunamwangalia pia hivyo. Okay, kama anaweza kufanya hivyo, anaweza kufanya katika namna ipi? Sasa namna ipi ndio tunaanza kuangalia ule utekelezaji ambao unaweza kupatikana baada ya kuona misingi yake ya kimpira amejengwa katika namna gani. Kuna wachezaji ambao ili aweze kucheza lazima ujue ana sifa ipi ya asili. Sababu ndani ya wachezaji tuna wachezaji kwa mfano aina tatu. Tuna active players, tuna moderate active players na tuna inactive players. Tukisema active players tunazungumza wale wachezaji ambao yeye akiuona tu mpira na uwanja roho yake inaweweseka. Yaani hata usipompatia fedha anataka aende akafanyaje?
Mtaani tunawaita hiyo.
Akakipige, hao ni vya boli. Yaani anaweza Kama anafanya kazi sehemu akaomba ruhusa kwamba anaumwa ili aende kwenye mechi. Kama ni moderate active players, ni wale wachezaji ambao wanacheza kwa kadiri ya atmosphere siku hiyo ilivyo. Umewahi kuona mchezaji anakuambia teacher, hii mechi naiomba mimi naitaka hii. Maana kuna kitu ambacho yeye anakiona kwamba anaweza kukifanya kwa sababu atmosphere inaweza inamchagiza kufanya hivyo. Lakini hao wachezaji mara kadhaa huwa kuna siku anakuwa yuko mchezoni, kuna siku hayuko mchezoni. Kuna wale ambao tunasema ni inactive players. Hawa inactive players muda mwingi ukitaka wacheze, mkabidhi majukumu. Yaani yeye awe ndo kama vile rada ya timu hiyo. Hawa ni wachezaji huwa wana vipaji vikubwa sana, lakini ili aweze kupatia hiko alichonacho kama kipaji, usimweke kwenye mafahari wengine ambao wanaweza kucheza pamoja. Yaani ukimweka alafu usimtambue kwa ile thamani yake, hawezi akakupatia alichonacho. So ukimchukua mchezaji lazima ujue anaangukia kwenye kundi lipi. Na timu nyingi ambazo zina ufanisi ni zile ambazo zinachukua wachezaji ambao ni active players, kwa sababu inactive players ambao wana vipaji vikubwa sio wengi sana, ila ni wachache. Ukimkabidhi majukumu ukamwambia hii timu iko mikononi mwako, wewe ndio team captain, wewe timu ukitaka ishinde tunakutegemea, tunakuangalia wewe, atakupa kila kitu ambacho anacho. Kwa hiyo unaanza kuangalia, je, anaweza kuongea kwenye kundi gani? Lakini eneo la tatu ni tactical balance. Je, unamtaka mchezaji ambaye anaweza kukupa ufanisi kwenye kuzuia na kushambulia, hata kama anacheza kwenye eneo la kushambulia, au tayari una watu wa kuzuia? Kwa hiyo unamhitaji mchezaji ambaye yeye kazi yake kubwa ni kwenda kukusaidia kwenye eneo la ushambuliaji peke yake. Kwa nini nimeanzia hapo? Kwa sababu utakapokuja kuzungumza tactical Onana anachezaje, lazima ujue kwamba anatokea kwenye kundi lipi, alafu wewe mwenyewe utakuwa unafanya analysis kwamba okay, kumbe huyu tabia hizi anaangukia kwenye kundi hili. Kwa hiyo ukimwangalia kwenye haya maeneo matatu ambayo nimeyasema ya aina ya wachezaji, utachagua wewe, utamuona anaingia kwenye kundi gani. Lakini tukirudi kwenye yale maeneo ambayo nimeyasema kule, kwa maana ya mazingira, ufundi, kwenye mbinu kwa maana ya tactical balance pamoja na tabia zake, unaanza kuangalia kama ni kwenye eneo la kiuchezaji, kwenye ufundi, huyu mchezaji anaweza kuofa nini kwenye sequence za kiuchezaji. Hapa tunaangalia mawasiliano akiwa kwenye pitch, tunaangalia uwezo wake wa kutumia mwili wake, tunaangalia uwezo wake kutumia akili yake kiuchezaji, tunaangalia. Sasa Onana ukimwangalia kwanza ni aina ya wachezaji ambao misingi ya kimpira unaona haimsumbui kwenye eneo la chini. Nazungumza dribbling, sijui control, passing, accuracy kwa maana ya usahihi wa kupiga pasi, game reading, ile football cunning, ujanja wa kimpira, anaonekana na huo uwezo wa kufanya hivyo. Positioning yake anaweza akafanya hivyo. Kwa hiyo tactical na technical ukimwangalia Onana, I mean technical ukimwangalia Onana, huna mashaka juu ya misingi yake ya kiuchezaji mpira. Angalia mpaka makadirio kwa maana ya approximation anaweza kufanya vipimo. Simba hawajamfaidi Onana bado kwenye baadhi ya maeneo. Mimi nikimtazama Onana nafikiri ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanaweza kupiga set pieces kwa usahihi mkubwa sana, kwa sababu anaweza kukadiria kwa usahihi, ana uwezo wa kujua wapi autumie mguu wake kucheza mpira, I mean kupiga mpira. Onana ni aina ya wachezaji, akitaka kupiga kwa kufunika anaweza, akitaka kufriki mpira anaweza, akitaka kukevu mpira anafanyaje? Anaweza. Anaweza kufanya kitu chochote kwenye mpira, yani mpira unaweza kumtii Willy Essomba Onana. Onana ambacho unaweza kaangalia kwenye eneo la kiufundi labda kinaweza kumsumbua ni uwezo wa kucheza mipira ya juu. Si mchezaji ambaye unasema anaweza akaruka juu akaenda kubato na wachezaji kwenye anga huko alafu akascore, hapana, au akakupa huko kitu, hapana. Ni mchezaji ambaye anatumika sana sana hapa chini. Kama ingekuwa ni kwenye mifumo ya kijeshi wanasema huyu ni askari wa nchi kavu. Huko angani yeye havimuhusu kabisa. Kwa hiyo ni aina hiyo ya mchezaji kwenye eneo la kiufundi. Tactically Onana si mchezaji ambaye anaweza kupatia kukaba asilimia zinazozidi 30, hapana. Yaani uwe na watu ambao wanaweza kukaba alafu ukamweka kama mtego wa kufanyaje, wa kushambulia. Ukifanikiwa kufanya hivyo maana yake utamfaidi Onana zaidi ya asilimia 80. Lakini ukitaka Onana arudi akabe alafu ashambulie, unahitaji kumtengeneza Onana ambaye yuko fiti kwenye fiziki zaidi ya asilimia 80 na umlazimishe kumkumbusha majukumu yake kwamba lazima urudi alafu fanyaje, usogee juu. Hapo unaweza kunufaika naye. Na hiyo inajengwa pia na mazingira ya mechi. Kwa mfano labda game inataka iwe na Wawe na kwenye intensity hali ya juu. Kwa hiyo kwenye ile game spirit huwa wana raise wachezaji wenyewe automatically. Kuna michezo ambayo ukimtazama unaona mkuta kaenda kukaba, mara amekuja anashambulia, lakini akifanya hivyo hawezi kumaliza dakika 90 na intensity ya namna ile ile. Lazima kuna wakati atafanyaje, atapungua. Yaani anaweza akacheza mpaka dakika 75 akawa tayari yuko dhaifu hali. Kwa hiyo si mchezaji ambaye anakupa tactical balance ya kushambulia na kuzuia, ila anaweza kupatia ufanisi mkubwa wakati wa kushambulia kama unatafuta kwenye eneo la tactical balance. Kimazingira. Sasa hapa ndio ambapo nafikiri challenge inampata Onana. Onana ni aina ya wachezaji ambao nafikiri makuzi yake yamejengwa zaidi kwenye wale wasema amejengwa zaidi kwenye influence ya kuwa na vioo. Sema mnaita nini? Ni kama ana model fulani ambaye anamtazama kwenye maisha yake. Hapo umeanza kumwangalia kama Cristiano Ronaldo, sio?
Ronaldo, yeah.
Lakini anajifananisha na Cristiano Ronaldo kwenye eneo la ufundi. Hajafikia kujifananisha na Cristiano Ronaldo kwenye eneo la utimamu wa mwili. Yaani Ronaldo anavifanya vile vyote style zake na nini, lakini mmoja kati ya wachezaji ambao anafanya mazoezi mno. Onana anaonekana kwenye mazoezi si mchezaji ambaye anaenjoy kufanya nini? Kufanya mazoezi.
Yeah.
Yaani huwezi kumfananisha Onana na Che Malone Fondoh. Yaani Che Malone ukimwangalia kwa mfano unagundua anaenjoy kufanya mazoezi. Onana anaona yeye kipaji chake ni kikubwa, kwa hiyo football ni jambo ambalo liko tu kwenye maisha yake, sio jambo la kufanyia kazi baadhi ya maeneo. Ila kwa sababu yupo kwenye professional football analazimika naye kufanya nini? Kufanya mazoezi. Hiyo ni saikolojia ambayo unaweza ukaangalia wachezaji kwenye football psychology. Kwa hiyo ukimwangalia Onana anadili zaidi na anasema ile personality, yani anaonekanaje sasa. Kwa hiyo hata kama anacheza ili atekeleze kile ambacho anaamini yeye kwamba anapaswa kuonekana hivyo, anapaswa kuona hivyo katika ukubwa huo. Kitu ambacho kuna nyakati anachukuliwa zaidi na mazingira ya nje ya uwanja kuliko kufanya kile ambacho anacho yeye katika uwezo wake ili kuweza kusaidia timu kwenye mchezo. Onana akiacha kufikiria zaidi personality, akajikita zaidi kuangalia mpira kama kazi ambayo anatakiwa kuitoa ufanisi wake kwenye timu, nafikiri kwa Tanzania hapa, amini kwa klabu ya Simba watakuwa na namba 10 ambaye yani ni zaidi ya namba 10 ambao wanamfikiria.
Akiwa Simba Sports Club niliwahi kumuona akicheza kwenye namba 10, lakini amewahi kucheza winga ya kushoto na winga ya kulia.
Naam.
Kwenye hayo maeneo matatu, ni eneo gani ambalo Onana hilo akiweka yeye kama yeye kwanza ana enjoy na yeye kama yeye anakuwa na kiwango bora sana?
Ogopa sana mchezaji ambaye anaweza kudribble mpira kwa kasi afa anafurahia kuingia kwenye msitu wa wachezaji wenzie. Nikikwambia Onana anavyoweza kuenjoy umecheza mpira Katalambula?
Nimecheza hadi sasa hivi nacheza sio
Okay. Hongera sana. Kongole sana.
yeah.
Watu wote ambao tumecheza mpira, mimi nilianza kucheza mpira golini, nikaja kucheza eneo la katikati kama kiungo namba 8, na nikamaliza kucheza mpira nikiwa nacheza kama namba 10, ingawa mimi natumia mguu wa kushoto. Ogopa sana washambuliaji ambao wakichukua mpira wanakufuata, sio wanakukimbia. Washambuliaji ambao wanachukua mpira na kukufuata tayari wana mahesabu wanayojua kwamba huyu mtu nikitaka kumpita nampita kwenye eneo gani. Kwa hiyo ile ability ya kucalculate mambo huwa ni kubwa kuliko ambavyo wengi wanawachukulia kawaida. Lakini ogopa mchezaji ambaye anaweza kudribble mpira ambao hauondoki mbali na miguu yake, lakini bado yuko kwenye mwendo na anausensi mpira. Hapa Tanzania tuna viungo wa namna hiyo wachache sana. Yaani utamgusa Willy Essomba Onana, utamgusa Clatous Chota Chama, utamgusa mchezaji kama Pacome Zouzoua, utamgusa mchezaji kama
Mix unaingia hapo.
Luiz anaweza kufanya hivyo, Faisal Salum anafanya hivyo. Utamgusa mtoto mmoja yuko Tabora United, Najim, yes, mmoja kati ya wachezaji ambao ukimwangalia anavyokokota mpira anaweza akakusumbua ukajua wakati gani wa kumnyang'anya.
Tabora United, Najim.
Hata nanili Showboy ana uwezo mkubwa sana.
Club.
Yaani hawa wanaweza wakakatisha kwenye njia yote ambayo nyinyi hamuamini kama mtu anafanyaje anapita. Sasa speed reaction, ile tendo ambayo alifikiria kichwani Onana na mwilini anayo kubwa sana. Angalia karudie magoli aliyofunga hapa Dynamo Simba alipocheza na Power Dynamo ule mchezo wa siku ya Simba Day, kaangalia ule mchezo, kaangalia speed reaction alipowafunga Wydad Casablanca. Yani one tap second kashapiga na ana hiyo power pia ya kupiga na pia ana shabaha. Yani aina ya wachezaji wa hivyo ni hatari sana wakiwa wanatazama uso wa goli. Yani usimfanye aende pembeni au kwenye impossible angles. Mfanye awe analiangalia goli. Akiswing upande mmoja, maana yake ana swing kutafuta angle. Aswing ili wewe uweze kumpisha. Hapana. Amefanya hivyo, amefunga mipira mingi sana ya Kevin. Nikikupa kazi ya kwenda karudi kaangalie clip ambazo alikuwa anacheza akiwa Rayon Sports. Amefunga magoli mengi akiwa nje ya 18 ya kukevu. Lakini nataka urudie alipokuwa Simba hapa, mipira michache aliyopewa aweze kupiga mipira iliyokufa. Angalia uhatari aliyokuwa nao. Ni aina ya wachezaji ambao mimi binafsi ningetamani kumuona wakimpa zaidi kwenye eneo la namba 10 kuliko kumchezesha pembeni. Akicheza pembeni basi acheze akiwa anakimbia kutoka pembeni aingie ndani. Lakini shabaha yake, uwezo wake wa kuweza kujua namna ya kupita kwenye vichochoro vya mabeki, uwezo wake wa kukokota mpira, uwezo wake wa kupiga akiwa anakimbia na ile power ya upigaji, lakini target ya kupiga, lakini vile vile ile intelligence yake ya kuweza kutengeneza pia nafasi kwa wachezaji wengine. Mimi nafikiri kwangu mimi Onana anapaswa kucheza kwenye eneo la namba 10. Mchezaji ambaye anakokota mpira kama vile ameunasisha kwenye mguu, walinzi wanaogopa kwa sababu ukimgusa tayari ni tuta, kwa sababu anakuwa kwenye mazingira yeye kuwa salama kuliko nyinyi. Mchezaji wa namna hiyo sio mchezaji wa kumweka pembeni. Ukimweka pembeni maana yake ni kwamba hakikisha timu yako imecheza wewe kwenye mid block, uwe timu ya pili. Yaani unacheza na timu ambayo imekuzidi, kwa hiyo wewe unacheza chini, alafu mkinyang'anya mpira yeye anakuwa pembeni, anatokea pembeni, anaingia kushambulia nafasi kwenye, anashambulia box. Hiyo unaweza kunufaika. Lakini kama timu yako, timu kama Simba ina uwezo wa kumiliki mpira, wakawa wao wanashambulia muda mwingi, Onana na kumchezea kwenye eneo la namba 10. Na kwa bahati Simba wanaweza kumtumia Clatous Chota Chama pembeni na akajaribu kuingia katikati na akatengeneza madhara. Onana ukimweka katikati atakuwa madhara zaidi kuliko anavyocheza pembeni. Yaani Onana ni hatari zaidi akicheza kwenye eneo la katikati kwa namba 10 kuliko kumchezesha eneo la pembeni. So kwa msingi wa swali kwangu mimi nafikiri Onana ni mzuri zaidi kwenye namba 10.
Bwana Geoffrey, tumalizie na neno la leo.
Kiwango anachohitaji kuheshimiwa, kiwango hicho hicho waheshimu pia watu.
Cheza Data Pesa ili nayo uweze kuheshimiwa na uwe na kiwango cha kuheshimu watu. Bye bye.